Mkoani Kilimanjaro tunataarifiwa ya kwamba kesi ya uchapishaji taarifa za uchochezi inayomkabili mwanaharakati Godlisten Malisa imeendelea tena leo katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi, na Enos Masanja yupo mahakamani akifuatilia kinachojiri. Enos, nini hasa ambacho kimetokea baada ya Godlisten kufika hapo mahakamani na mawakili wake?
Kwa hakika kilichofanyika hivi leo ni kwamba Godlisten pamoja na mawakili wake wawili walikuwa watatu hivi leo wamefika katika viunga vya mahakama, lakini kwa kweli hakuna kitu ambacho kimeendelea hadi hivi sasa ambavyo tunaleta taarifa hii. Ikumbuke kwamba Godlisten ambaye ni mwanaharakati na mkurugenzi wa shirika la GS Foundation alikuwa anatuhumiwa na polisi kuchapisha taarifa za uongo katika matukio matatu tofauti, na tukio mojawapo likiwa ni la taarifa za mauaji ya mwanamke mmoja ambaye alichomwa visu takriban 25 huko wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro mwaka jana, na taarifa hizo zikawa zimechapishwa kwenye mtandao wake wa kijamii. Lakini pia taarifa nyingine iliyochapishwa ni ya kuhusiana na mauaji ya kifo cha mwanafunzi mmoja ambaye alichapwa viboko na mwalimu wake. Mwanafunzi huyo anaitwa Jonathan Makanyaga, na taarifa hizo zilichapishwa pia kwenye mtandao wake. Lakini pia taarifa nyingine ambazo zilichapishwa ni za kuhusiana na taarifa za madai ya posho kwa walimu ambao walikuwa wakisahihisha mitihani katika mitihani ya kidato cha nne katika kituo cha Korogwe mwaka huu, mwaka 2024 Januari. Sasa taarifa hizo zimekuwa zikiendelea katika ngazi ya polisi, na hivi leo ilipaswa kwamba asomewe mashtaka, lakini polisi hadi hivi sasa hawajaleta chochote, na Godlisten mwenyewe pamoja na mawakili wake wanalalamikia hatua hiyo kwamba polisi hawajaleta taarifa yoyote mahakamani, na mahakama nayo inasema hawajui kama ilikuwa ni siku ambayo ni mahususi kwa ajili ya kusomewa mashtaka. Kwa hiyo ni kama kuna mkanganyiko fulani hivi, na Godlisten mwenyewe anaomba sasa polisi kama Godlisten mwenyewe anaomba tu kwamba polisi kama wana namna ambavyo wanaweza kufanya basi kisha hilo swala mahakamani ili jambo hilo liendelee katika taratibu za kisheria kuliko ambavyo hivi sasa inaonekana anakuja mahakamani, lakini anakuja polisi kuripoti, na hivi leo kwa mara ya kwanza ameripoti mahakamani kama alivyoarifiwa na polisi, lakini kesi haijafunguliwa hapo mahakamani. Kwa hiyo hadi hivi sasa hakuna kinachoendelea, na Godlisten mwenyewe ni kama ameondoka hapa mahakamani na hatujui sasa nini kitaendelea, pengine labda ataitwa wakati mwingine endapo taarifa sahihi zitapatikana.
Kilimanjaro kwa taarifa hiyo.